Wa idha lam ta'tihim biaya, na Muhammad kama usingewaletea aya hawa, unawaletea aya unawasomea hawazikubali. Lakini wa idha lam ta'tihim biaya, lau kama ungekuwa hujawaletea aya, lakalu, wengekwambia, qalu, wengesema laula jitabaitaha, kwa nini usitunge Muhammad mwenyewe bwana, sisi tunahitaji aya. Laula jitabaitaha, kwa nini usivumbue mwenyewe aya? Tunga aya tuletee. Lakini aya wanaletewa, kuzikubali hawazikubali. Wasingeletewa wengemtaka Muhammad atunge, lakini alete aya. Sijui hichi kitu kinakuwa kikoje, kwamba wewe unaletewa aya hutaki, lakini usingeletewa ungemwambia Muhammad, bwana tunga tunga, ataweza kwako. Wa idha lam ta'tihim biaya, lau ingekuwa Muhammad hukuwaletea aya hawa, qalu, wengesema kukwambia wewe, laula jitabaitaha, kwa nini usivumbue ya kwako? Tunga tunga aya utuletee. Kul, waambie, innama, hakika si vinginevyo, attabi'u, mimi nafuata, ma yuha, kile nilichofunguliwa, ilayya, mimi, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, situngi mambo mimi. Hadha basairun, hichi ni kifungua macho, min rabbikum, kinachotoka kwa Mola wenu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, lakini liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Wa idha lam ta'tihim biaya, lau kama usingewaletea aya, qalu, wengekwambia, laula jitabaitaha, kwa nini, mbona, kwa nini usizue mwenyewe aya? Kul, waambie, innama, hakika si vinginevyo, mimi attabi'u, nafuata, ma yuha, yale niliyofunguliwa, mie situngi mambo, nafuata niliyopelekewa wahi, ilayya, kwangu, min rabbi, kutoka Mola wangu. Hadha basairu, hii Qur'ani ni kifungua macho, min rabbikum, kinachotoka kwa Mola wenu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, lakini liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Wa idha ji'ta ayuha rasul biaya, lau ungewaletea we mtume aya, kadhabuka, wenge kukadhibisha, wa a'radhu anha, na wengezipuuza aya hizo. Wa in lam ta'tihim biaya, na kama usingewaletea aya, kalu, wengesema hal akhtarata, kwa nini usizue aya tajapo aya moja, min indika, kutoka kwako mwenyewe, wakhtalaktaha, na ukaitungatunga. Qul lahum, wambie, ayuha rasulu, ewe mtume, laisa li, hakuna kwangu mimi uwezo, an atiya biayatin min tilqai nafsi, kukuleteeni aya kwa upande wa nafsi yangu mwenyewe, wala attabi'u illa ma yuhihi llahu, na mimi sifuati ila kile alichokifungua Allah kwangu, ilayya, kwangu. Hadha alquranu alladhi, hii Qurani ambayo akrauhu alaikum, ambayo nakusomeeni juu yenu, hijajun wa barahinu, ni hoja na ni dalili, min Allahi, zinatoka kwa Allah, khaliqukum, muumbaji wenu, wa mudabbiru shuunakum, na mwenye kuendesha na kuzingatia mambo yenu, wa irshadin, na pia Qur'an ni uongofu, ni maelekezo, wa rahmatan, ni rehema, lilmu'minina min ibadihi, kwa wale wenye kuamini katika waja wake. Wama ghairul mu'minina, wa amma ghairul mu'minina, ama wasiokuwa waumini, fahumu dhulalu ashkiyau, wao ni wapotovu, ni waovu tu, hawawezi kufuata na kupata uongofu kwa Qur'ani hiyo. Wa idha quria alquran, na wakati itakaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni Qur'ani hiyo, wa ansitu, na mnyamaze kimya, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa. Wa idha quria alqur'anu, na wakati itakaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni Qur'ani hiyo, wa ansitu, na mnyamaze kimya, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa. Wa idha kuria alquran, itaposoma Qur'ani, fastami'u liqiraatihi, sikilizeni kisomo chake. Wala tatakallamu, msiozungumze. Wala tashtaghilu bighairihi, musijishughulishe na mambo mengine. Kwa nini? Rajaan yarhamakumullahu, kwa kutaraji kurehemewa na Allah. Aya hii jamani, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka ikisomwa Qur'ani, amri yake fastami'u, Uisikilize, kwa maana haitakiwi huyu asoma na huyu asoma. Tuko pamoja eh? Labda iwe ni katika fi majali taalimi. Katika majali taalimi hii inakuwa mimbabi dharura. Kwa mfano madrasa, watu tunasoma, tuko pamoja eh? Basi pale tuko katika taalimi, huyu atasoma na huyu atasoma na huyu atasoma, kama wanavyosema watoto chuoni, tunaona ile ni mbabi dharura eh? Lakini kinyume na hivyo haitakiwi huyu asoma na huyu asoma. In case huyu akitaka kusoma na akitaka kusoma, wasome kimya kimya. Lakini ikiwa mtu asoma kwa sauti, wewe hautakiwi kutafuta msafu ukakamata nayo ukasoma, unyamaze, uisikilize ile isomayo, faida mwapata nyote, laalakum turhamuna. Tuko pamoja eh? Na kwa aya hii maulamaa wakatohoa hukumu tele. Hata kwenye sala kumepatikana hukumu tele na misimamo tofauti katika sala. Wapo waliosema hata kwenye sala haitakiwi imamu wasoma na wewe wasoma. Wakasema kwamba man kana lahu imamu faqira'atul imamu lahu qiraa, ambaye ana imamu kisomo cha imamu ni chake yeye. Sijui inafahamika? Yaani ikiwa imamu asoma kwenye sala kama hii za sauti, wewe hautakiwi kusoma. Ukisoma itakuwa umeasi aya fa idha quria alquranu fastami'u, isikilize, wa ansitu, unyamaza kimya wewe. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo wakasema baadhi ya maulamaa kwamba hata kwenye sala wewe ikiwa imamu asoma kwa sauti na wamsikia, maana yawezekana akasoma kwa sauti lakini humsikii, pengine jamaa kubwa yasoma kwa sauti, pengine umpata huko nyuma humsikii, hiyo habari nyingine. Lakini madhali wakisikia kisomo, we hautakiwi kusoma, kisomo cha imamu ni cha kwako. Tunafahamiana eh? Unyamaze kimya. Kuna maulamaa waliosema hivyo. Wengine wakasema kwamba imamu akisoma wewe kisomo hakikutoshi, lazima nawe usome Fatiha yako. Tuko pamoja eh? Usome suratu nini? Al-Fatiha. Lakini waisoma wakati gani? Wakasema kwamba pale imamu akimaliza wala dhalina amina, anyamaze akupe nafasi wewe usome suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi la salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'ani, hana sala kwa yule ambaye hakusoma mama wa Qur'ani, yani suratul Fatiha. Hadithi nyingine ikasema la tujzi salatu, haifai sala, la tuqra'u fiha bi ummi al-Qur'ani, isiyosomwa ndani yake mama wa Qur'ani. Kwa hiyo wenye msimamo huu wakasema imamu anasoma, lakini na wewe watakiwa ufanyeje? Lazima usome Fatiha. Hukusoma Fatiha sala yako haiwi. Lakini wasoma wakati gani? Wakasema imamu pale aliponyamaza. Sijui inafahamika eh? Hawa waliosema msimamo wa kwanza wakasema vipi? Wakasema kwamba hizi hadithi wao si kwamba hawazijui, wazijua uzuri. Wakasema hivi kwamba hadithi hizi hazijaonyesha hoja ya kwamba maamuma atakiwa asome. Hadithi iliyosema kwamba haijuzu swala isiyosomwa ndani yake suratul Fatiha, si ndio? Hii imesomwa, sijui kama nafahamika. Haijuzu swala isiyosomwa ndani yake suratu Fatiha, hii imesomwa, hujasoma wewe tu maamuma. Tuko pamoja? Wakajibu hilo kwamba hii imefanyaje? Imesomwa. Kwa hiyo hadithi hii itafanya kazi wakati gani? Kwamba wewe waswali peke yako halafu ukaswali usisome Fatiha, swala yako ndo haisihi. Lakini ukiwa wewe waswali kwenye jamaa, jamaa ile ina maana Fatiha hujasoma wewe kwenye swala ile imesomwa Fatiha ambayo kaisoma nani? Imamu. Kwa hiyo haijafanya kazi kwenye salatul jamaa. Tunaelewana sijui? Na ile inayosema la salata liman lam yakra bi umul Qur'ani, hana sala ambaye hakusoma ma Qur'ani. Vile vile wakasema hii ni kama ile inamzungumza kwa yule anayeswali mwenyewe imamu, kwamba haukusoma sura Fatiha hauna nini sala, haizungumzi kwa swala ya jamaa. Nifahamike uzuri eh? Lakini kuna hadithi nyingine ambayo wameitumia wale wanaolazimisha lazima usome. Kuna hadithi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala ya asubuhi, akachanganyikiwa, Alipochanganyikiwa kusoma, huku nyuma akawasikia watu wanasoma soma. Alipomaliza akawauliza, la'allakum takrauna khalfa imamikum, mlikuwa mnasoma huku nyuma ya imamu nini nyie? Wakasema naam, ndio. Mtume akaambia la tafalu, msifanye tena hivyo, illa bi ummil kitabi, isipokuwa musome nini? Fatihatul kitabi tu. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba wale walikuwa ni maamuma wameambiwa wasisome ila wasome nini? Suratul Fatiha tu wasome. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wakaona kwa maana hii, na maana imamu ana lazima kufanyeje? Wa kusoma. Hawa wakajibu kwamba hiyo hadithi mansuhu. Nafahamika sijui? Hawa wanaosema kwamba maamuma hapaswi kusoma wakasema hadithi hiyo ni mansuhu, imenasikhiwa na hadithi nyingine nayo ilitokea kama vile swala ya asubuhi vile vile ipo. Mtume alisoma akachanganyikiwa, hakupata wa kumkumbusha. Alipomauliza akawauliza, mlikuwa mnasoma au? Kwasema ndiyo, tulikuwa tunasoma haraka haraka tukuwahi. Mtume akawaambia, mali unaziu, nani anachanganyana na mimi kusoma? Innama juila limamu liutamma bihi, sema hakika imamu kafanywa awe ni mwenye kufatwa. Fa idha kabbara fakabbiru, akitoa takbira toa takbira. Wa idha qaraa fa ansitu, akisoma kimya. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hadithi hii wakasema ni nasikhi iliyokuja kunasikhi ile aliyoambia isipokuwa mama wa Qur'ani. Abu Huraira aliyesimulia hadithi hii anasema tulikoma kusoma soma sisi nyuma ya imamu, hatusomi tena. Sawa. Kuna kundi la tatu likasema, kwanza hili hili tupo eh? Wakahoji wale waliosema kwamba bwana we, nyie mnasema maamuma asome, sawa eh? Akisoma atasoma wakati gani? Wakasema wao kwamba asome pale imamu akimaliza Fatiha anyamaze awapegepu. Wakajibiwa kwamba swala hiyo mmeipata wapi? Hakuna hadithi inayoonyesha kwamba mtume alikuwa akimaliza wala dhalina anyamaza, hakipo hadithi hiyo. Hadithi zote zilizokuja mtume akisalisha akifika wala dhalina akishaitikia amina alikuwa hanyamazi, asoma sura nyingine. Kwa hiyo hichi kitendo kwamba wala dhalin amin, kwanza ukakaa kimya, hichi kitendo mmekizuanyia, hakipo katika utaratibu wa swala ya Mtume sallam. Kwa hiyo ni kusema kwamba nafasi ya kusoma maamuma hana, kwa sababu akisoma pale itakuwa kaipinga hii aya fastami'u la, hakusikiliza na wala hakufanya insat, hakunyamaza. Ina maana ili asipinge aya imamu anyamaze, na nafasi ya kunyamaza haikupokelewa kutoka wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sie twapeana wenyewe tu hizo nafasi, na Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninasali. Kwa hiyo Mtume hajanyamaza baada ya amin, hajanyamaza akatoa gepu watu wasome Fatiha. Tuko pamoja eh? Kuna kundi la tatu, hili kundi la kwanza lililosema kwamba kisomo cha imamu maamuma ndio kisomo chake. Hao wakasema lakini kwa sala zile zilizokuwa imamu anasoma kwa nini? Kwa sauti, na ikawa anakisikia yeye, hatakiwi kusoma, hatakiwa asikilize imamu, akifuate kisomo cha imamu. Tuko pamoja eh? Akikwama apate kumkumbusha. Wengine wakasema kwa kuitumia aya hii, wakasema imamu akisoma maamuma hatakiwi kusoma kwa swala yoyote ile, taiwe ya siri. Tuko pamoja eh? Huo msimamo mwingine kwa sala yoyote, hata iwe ni sala imamu asoma swala ya siri hatakiwi kusoma. Kwa nini? Hoja yao aya imesema wa idha quri alqurani, ikisomwa Qurani. Je, imamu asoma hasomi? Tuko pamoja eh? Sijui kama nifahamu vizuri hoja yao hapo. Aya imesema wa idha quria, wakati ikisomwa Alquranu fastami'u, isikilizeni. Kwa hiyo imamu afanyeje? Asoma. Hakuna mtu akata kwamba imamu afanyeje, hasomi. Si tuko pamoja eh? Lakini wakajibiwa kwamba mbele imesema fastami'u, isikilize. Ina maana kusikiliza nikakuwa anasoma kwa sauti. Wewe akiwa asoma siri wasikiliza nini? Na imekuja fastami'u lahu, Isikilizeni, kwamba kuonyesha wazi kwamba hii amri ya kusikiliza ni kwa sababu yasomwa kwa nini? Kwa sauti. Akiwa hasomi kwa sauti, wewe wasikiliza nini? Huu msimamo kidogo umekuwa kidogo una mashaka, eh? Lakini hii miwili misimamo hii inachuana hii. Hii miwili inafanyaje? Inachuana. Wale wenye msimamo lazima asome wanakwambia hadithi hizi si mansukhu hizi. Lazima imamu asome Fatiha. Hakusoma Fatiha, lakini wakaulizwa, haya, nyie mnasema maamuma lazima asome Fatiha, hakusoma Fatiha sala haisi, si ndio? Mwasemaje kuhusiana na rakatul masbuki? Kuna rakaa inaitwa rakatul masbuki, rakaa ya mtorokwa, eh? Rakaa ya mtorokwa ni ile wewe uncherewa, umekuja msikitini ukamkuta imamu yuko kwenye rukuu, si unakuja pale Allahu Akbar, na wewe unafungua sala yako unakwenda zako rukuu. Hii rakaa hii vipi imamu makaipata hajaipata? Wao wanaosema lazima imamu maamuma asome, kama hakusoma Fatiha sala batili, wasema hii rakaa kaipata. Wana aipata vipi na Fatiha kusoma? Tena si hakusoma tu, iliposoma ilikuwa hata hajaja kwenye swala. Si utafahamiana, eh? Kwa hiyo akasema kwamba ikiwa hii haipata tena, yeye alikuwa hata hajaingia kwenye sala. Hii ni dalili kuonyesha kwamba qiraatul imamu ndio kisomo cha nani? Cha maamuma. Na kuna hadithi nasema man kana lahu imam fa qiraatul imamu lahu qiraa, aliyekuwa na imamu kisomo cha imamu ndio kisomo chake yeye. Tufahamiane uzuri kwa swala za nini? Jahara. Tena iwe wamsikia, hata kama swala jahara, wakati humsikii inabidi ufanyeje? Usome, kwa sababu kama haukusoma sala unaweza ukaiharibu, ukae tu kimya na yeye asoma kwa siri, si ndio? Utatembea marikiti, utatembea tu marikiti, darajani, wapi utatembea, si uko kimya, utatembea. Lakini akiwa asoma kwa sauti, wewe hunawezi kutembea barabarani, kwa sababu utakuwa unakizingatia kile kisomo, akifuatilia, utakuwa hauna nafasi ukatembee sijui Jumbi, sijui ukatembee wapi Kwerekwe, atakuwa hakuna nafasi kwa sababu unasikiliza. Ikiwa sasa yeye hasomi kwa sauti, wewe unatakiwa usome ili usije ukaenda ukatembea Jumbi ndani ya sala yako. Maanake ukitulia tu msubiri imamu, na imamu wengine mashallah, shehe apiga Yasini nzima, tupo mwanzo mpaka mwisho, usimama kimya tu sala ya dhuhuri, pengine kimya kimya yuko hivyo, usimama mpaka wajiuliza hajasahau kurukuu huyu shehe, utatembea tu. Lakini sasa ukikamata na wewe wasoma sasa cha kwako, unafuatilia kisomo chako, ina maana ile inakufanya wewe usitoke ndani ya sala yako. Inshallah hili hapa si pahala pake zaidi, tutakuja kulisoma kwa ufafanuzi zaidi tukilifika kwenye kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tutakuta hii kesi inshallah. Hii nimegusia tu kidogo leo, lakini hivi ndio misimamo ilivyo, iko hivyo. Sasa kila mmoja ana wa kwake. Mwingine anakwambia mie lazima nisome. Sawa bwana, madhali ndio umekina msimamo huo, hutakiwi kusabaja kutukanwa, eh? Na yule aliyeona msimamo, mie bwana maamuma sitakiwi kusoma, sisomi, anasikiliza imamu, asitukanwe kwa sababu ana dalili zake. Tupo, eh? Hata yule anaosema usisome chochote, si dhahiri wala si siri. Tupo, eh? Na yeye ana jitihada yake, kwa sababu kullu mujtahidun musibu, tumeambiwa, eh? Fa in ijtahada fa asaba falahu ajran wa ijtahada fa akhta falahu ajrun maratan wahid. Akifanya juhudi akipatia alipwa mara mbili, akifanya juhudi akikosea alipwa mara moja, kwa kule kujitahidi kwake. Sasa mie na wewe sasa si hatulipi mara moja wala mara mbili, si twapata dhambi mara 100. Kwa nini? Kwa sababu si mujtahidi, si ndio? Sasa mtu kafanya jitihada yake, wewe ndachukua jitihada yake waifuata wewe. Yeye ni mujtahidi, alifanya juhudi, hata kama alikosea yeye hana kosa kwa sababu alifanya juhudi. Wewe umekwenda kuchukua makombo yake wafuata, hukufanya juhudi wewe, kwa umekwenda kufuata kosa. Sio kama nimefahamika? Mujtahidi yeye hakosei, kisheria iko hivyo kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujtahidi hakosei, yani hata akosee Afanye jitihada zake, aone kwamba iko, kwa mfano aone kwamba maamuma hatakiwi kusoma chochote, si kwa dhahiri wala kwa sara ya siri, na iwe si hivyo, iwe hivyo sivyo ilivyo. Tuko pamoja eh? Madhal alifanya juhudi yeni mujtahidi, ana zana za, ana uwezo wa kufanya ijtihadi, ye hajakosea, Allah amlipa kwa kule kujitahidi kwake mara moja. Tupo mie na wewe ambao si mujitahidi, ukenda ukilifuata lile kosa, wewe huna thawabu, unakosa tu kwa sababu we si mujtahidi. Naam. Wa idha kuria alquranu, ikisoma Qurani, fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, mnyamaze kimya, la'allakum turhamuna, ili murehemewe. Sawa eh? Wala usije ukaona kwamba mimi nimeamua nataka nisome nipate thawabu, hapo wasoma kwa sauti nitakuwa sipati. Wewe ukisikiliza mwapata sawa sawa, mnarehemewa nyote.